Mtu mmoja apite mbele atuimbie tebo.
Mafuru, mwalimu amesema mtu. Elewa swali, usiwe unapita mbele tu.
Kumbe amesema mtu. Asante kwa kunikumbusha. Haya, we mtu, pita pale mbele.
Mi sio mtu, unajipeleka mbele, wewe ni mtu. Tebo inaimbwa na watu. Mimi ni mtoto, sio mtu.
Gabu, umemwona mwalimu?
Oh, sijamwona. Anatoa maswali magumu, anadhani anampata mtu.
Aya!
I got you.
Bosi, nalinda hizi ng'ombe zako, hata jambazi akija aibi, nampiga na jiwe.
Okay, sawa, haina shida. Yeyote yule atakayepita mbele yako, pita naye.
Bosi, nikilinda vizuri, si mshahara utanilipa ng'ombe 10?
Nikupe ng'ombe 10? Hata mahari yenyewe siwezi kupeleka ng'ombe 10, alafu nikupe wewe kama nani? Mshahara wako ni shilingi 20,000. Changamoto ikitokea unipigie simu, acha mimi nikalale. Yeyote yule utakayemuona mbele awe nani, pita naye, maana ni usiku. Mbona unanipiga sasa?
Bosi, kumbe ni wewe.
Nilikuwa sijaenda, nilikuwa narekebisha hapa hizi nyasi hapa.
Mimi ndo nimeanza kazi yangu hivyo, si unajua tena.
Acha nikalale.
We jambazi, si uje tuibe ng'ombe sasa. Bomoa kufuri sasa.
Ni gumu, ni gumu. Oi, ili kufuri ni gumu. Hatuwezi kuiba ng'ombe. Tumwambie mwenye ng'ombe aje abomoe.
Twende kabla hawajaamka. Twende. Shida yako ni maisha ijua. Mimi napambana na majini na huwa na mashetani. Haya, weka hapa pesa ya wakubwa, tuanze kazi.
Sasa mpaka unipige.
Atoa sasa, kwa mpaka nikupige. Changamka sasa, haya mazingira sio rafiki. Asante sana kijana. Kumbe pesa nyekundu bado zipo. Ehe, una shida gani?
Mganga, wewe umesema unajua shida yangu. Mbona tena niuliza nina shida gani?
Ongea haraka haraka, haya mazingira sio rafiki.
Sasa mazingira sio rafiki vipi? Hapo si ndo ofisini kwako? Sasa mazingira sio rafiki kinamna gani? Kwa hiyo ina maana unaogopa?
Ai! Ai! Ai!
Kimbia sasa.
Naogopa.
A B C D E F G. Twende.
Ibilisi ni mrefu ji.
Sio ibilisi.
Hey, sio ibilisi, ni shetani.
Nielewe sasa. Yaani ni A B C D E F G.
Ibilisi ni mrefu ji. Unaimba vizuri. Hizo herufi ni zako.
Mafuru, lete bakora huko.
Haya maokoto hayaokotwi.
Mbona wewe?
Gabu, mkamate huyo kondoo.
Sitaki. Kondoo amefunga mlango. Mafuru, naona umeanza kukongoroka. Njaa itakuwa Mafuru. Tatizo lenu nyie hamuwezi kupambana. Nyie ni wazembe sana. Mafuru, unaona wanaume sisi tunakula vyetu. Mafuru, nyie hamuna maisha. Na mwaka huu mtasaga meno mpaka mnakuwa vibogoyo. Nyie bila msaada hamtoboi.
Gabu, inatakiwa ujue kwamba sio kila siku ni Jumamosi. Kuna Jumatano mpaka Alhamisi. Kwa hiyo usizani kwamba kila siku mtakuwa mnapata nyie tu. Mimi naamini kwamba huyo Mungu anayewapa nyie na sisi kuna siku atatupatia. Wana maisha hautakiwi kumdharau mtu kisa amechelewa kufanikiwa. Kama ya kutafuta ipo, basi ujue na ya kupata ipo. Maisha hayana kanuni maalum, na hii dunia haijawahi kuwa fair. Mungu ni wetu sote, leo kwako, kesho kwangu.
Hayo ni maneno ya njaa tu. Ukishiba utayasahau. Maskini bwana, ukikosa maisha wanasingizia Mungu.
Twende niwaoneshe nyumba yangu niliyojenga. Nimetumia milioni 8 lakini bado haijaisha. Twende niwaoneshe.
Shadow Man, Michael D. Kong, Special Boy.
Pamoja brother. Just Firefly.
Nyie, mbona mpo kwenye nyumba yangu? Mnafanya nini hapa?
Haka kanyumba kalitaka kwenda na upepo. Mimi na Gabu tulikuwa tumekashikilia ili kasianguke. Kwa hiyo bosi, hapa inatakiwa utoe hela.
Kumbe ni nyumba yako. Nadhani ni nyumba ya kuku. Tulipe.
Mimi sina pesa, pesa zote zimeishia kwenye hizo tofali.
Tunyanyue haka kanyumba tuende.
Hauna chochote? Okay. Zunguka huko, nyanyua kwa huko nyuma Gabu. Nyanyua huko.
Sawa.
Nyanyua huko Gabu. Gabu.
Naam.
Kaka, nauza haka kapanya, ukikanunua tu utanishukuru baadaye.
Kapanya?
Au basi haka kanaitwa kamausi, nisikuchanganye, si unajua tena sisi wazungu. Kanafanya kazi vizuri, asikia kanavyolia.
Usiende Faza. Na mimi nina biashara yangu Faza.
Biashara gani?
Nauza haya mafuta Faza, ila nimeyatumia kidogo. Si umeyaona? Hayatoe hela sasa.
Nitoe hela.
Umekataa kununua mafuta Faza. Sasa nasemaje? Faza, hautoboi. Tena nakulaani, tena matoto yako shuleni yatakuwa majinga, watoto yako yatakuwa majinga Faza. Imenuma.
Aduh, bobo. Gila tu.
Faza, chukua hizi hela, kuanzia leo tusijuane. Umefanikiwa tu, unajileta. Ulikuwaga wapi enzi hizo? Toa umaskini wako hapa. Ona ulivyo mchafu. Umejenga tu, eti unajileta. Haya, chukua hizi hela uondoke. Hizi hela za mwanaume zimetafuta kwa jasho.
Gabu, nikwambie kitu, mafanikio yasikufanye ukawa na kiburi ukamtukana baba yako. Hivi unajua alikuwa anakuombea kiasi gani ili ufanikiwe? Hivi unajua ametumia gharama ngapi kukulea wewe mpaka ukakua? Hiyo pesa unayompa hailingani na thamani ya matunzo aliyokupa baba yako. Kwa hiyo usijione mwamba. Ambavyo ulikuwaga mdogo ukinya, yeye ndio anakuchamba.
Imeisha hiyo. Nimeelewa somo. Haya Faza, nipe hela yangu.
Nirudishe hela? We shetwani nini?
We, chini ya ulinzi. Nimekuja kuiba ng'ombe.
Mbona umekuja kuiba asubuhi? Kwa nini usisubirie usiku?
Kwa hiyo mnanipangia muda wa kuja.
Njoo ibe.
Nikija hapo au nipigi?
Sikupigi, we njoo ingie.
Haya, nifungulie sasa.
Mbona wewe? Mbona wewe?
Jamani, ngoja niwatajie namba yangu ya simu. Kila siku mkiwa mnatoka kazini munaweka mwera.
Mafuru na watajia yangu. Jamani, 06
0713.
065.
Mwalimu, pesa ni sabuni ya roho. Je, vipi wenye roho mbaya hawatumii sabuni au hawajui kama sabuni inasafisha roho?
Ehe, mwalimu, tubaki hapo hapo kwenye sabuni. Nataka nijue hiyo sabuni ya roho ni sabuni gani? Je, ni sabuni ya unga au ni sabuni ya kipande? Mwalimu, naomba jibu. Oho.
Nani atuambie tumeletwa hapa duniani kufanya nini?
Tumeletwa duniani ili tule.
Sasa tule nini? Hebu fikiria hili swali kwa upana zaidi. Hebu fikiria.
Sifikiri jibu tofauti na muro.
Mwalimu, hivi wewe unafikiri umeletwa hapa duniani ili ufanye nini? Naomba ujibu tena kwa akili zako timamu bila kushinikizwa na mtu. Aliyeniambia kwamba nikijichanganya tu anakula na mimi sahani moja. Alete tule sasa, maana mimi nina njaa. Nimejichanganya kimakusudi tu ili nile na wewe. Wewe vyako si ni mchoyo, aviriwi mpaka watu wajichanganye. Sasa na mimi hapa nimekuchanganya. Kama unataka bosi wako akulipe mshahara mara mbili bila yeye kujua, fanya hivi. Hakikisha unafanya hivyo mara 770 kwa siku. Hiyo ni tiba tosha ya kumpumbaza bosi wako, utanishukuru baadaye. Unapeleka wapi huo mchanga? Haya, kula huo mchanga.
1101, 1102, 1103, 1104, 1105, 1106, 1107, 1108, 1109, 1010, 1011, 1012.
Mbona wewe?
1,000.